Mr. Seed in the house inachezea Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Ehe, Chris Kims.
Yeah.
Uko Dubai ama uko Kenya, sijui uko wapi, lakini nimepata ujumbe wako, nafurahi kwamba tuko pamoja.
Yeah.
Oh yes. Karibu sana katika kitengo cha Ilikuwaje. Kama ndio unawasha redio, Mr. Seed in the house. Mr. Seed, karibu sana kwa kipindi.
Asante.
Ehe. Na kuona umekula rangi ya mkamba yellow.
Asante sana. Juu mpaka chini.
Ama unasema ni season ya maembe. Umeiva.
Ni baridi ya asubuhi sasa nilitoka kama nilistukia.
I tell you, eh?
Yeah.
Mambo lakini habari ya siku nyingi.
Poa sana. Fresh.
Tunakuona kwa mitandao. Vita vimechacha jamani. Ilikuwaje? Katika kitengo cha ilikuwaje ni jinsi tu ilivyo, self explanatory. Ilikuwaje? Ilikuwaje, Mr. Seed?
Si vita. Mi sina vita na mtu yote.
What happened? Ilikuwaje?
Kulikuwa tu na a small misunderstanding. Yeah, enye tuli ndugu yangu alinigwara.
Bahati. Okay.
Alinigwara na mi nikaona si right, si poa.
Ndio.
So nika ku like step out.
Okay.
Yeah.
Sasa unajua huwezi kusema kwamba ilikuwa ni small misunderstanding na ikafanya u step out. You know, you don't step out kama ni small misunderstanding. You step out when it's really big. What is the story, Mr. Seed? Fungua roho, fungua roho, sikaiogopa. Hii ni town.
Unajua before niingie show nilikuwa hapo nje roho inagonga tu.
Kwa nini?
Niko like we.
Kwa nini roho yako inadunda?
Unajua hii ni show hadi mama yangu pale na shosho anaikanga tu hapo. Juzi nilikuwa huko na nampata tu hiyo ninasikia nikasema oh yo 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 eh.
Wanasikiza. Oh, mamako anaitwa nani? Nimsalimie jamani. Kumbe ni shabiki wangu eh? Anaitwa nani?
Naitwa Teresia.
Teresia, Teresia nani?
Teresia Auma.
Teresia au mama mitu nakupenda, niko hapa na mtoto wako. Yuko kwa mikono, salama. Nataka tu tuelezee ni nini ilifanyika. Hii industry imemkubali lakini mwambie afungue roho. Mtumie message mam.
Sasa yeye ndiye hata ananiambia, okay, mtoto wangu, unajua unafaa tu kuenda lakini vitu zingine usiseme. Yeah, but
Anyway.
ilikuwa issue about tulikuwa show 31st.
Okay. Okay. Unahitaji maji? Okay.
31st. So during your show my wife was doing some business in hapo kwa ground, and then so I think my brother kwa anataka, alikuwa amepeana orders hakuna kitu inafaa kuuzwa kwa ground.
Okay.
Juu show ilikuwa yetu sisi wote, but yeye ndio
Okay. Nini kuuzwa? Mke wako alikuwa anauza nini?
chai, masamosa, manini, vitu kama hizo.
Okay. Okay, okay. Okay.
Because
Ana she runs a catering farm, eh?
and then ni kitu ni biashara tu tulianza ya juu tuko na show, tumejicreate show.
Okay.
So kwa hii show at least tutafute kitu kidogo pale yenye inaweza tu sustain nini.
Kando. Okay. Okay.
Yeah.
Ndio.
So I think my brother alikuwa amepeana orders vitu zisiuzwe hapo,
Okay.
of which siku understand mbona. So after hapo nilikuwa backstage. Kwa backstage si mimi nili call mwenye alikuwa na manage show, pia ni
Okay. Nani alikwenda kumwambia mke wako kwamba hafai kuuza vitu?
another one, another anaitwa Mutua.
Okay.
So Mutua nikamwambia wewe pea ni mo ground, sawa, acha afanye biashara yake.
Okay.
So nikiwa backstage ndio napata phone calls.
Okay. Yeah.
Phone calls, oh babe, tumeitiwa mabouncer turushwe nje.
Ah.
Yeah.
Okay.
So nikashindwa nani ameitana. Kidogo kidogo mapolisi kaitwa tena, oh tunafukuzwa nje nini.
Okay.
Nikamwambia pea polisi simu. Kamuuliza nani amekutuma, akasema orders zimepeanwa from nani, from ndugu yangu hapo.
Bahati.
Yeah.
Okay.
So si mimi nikamcall, nikamwambia sawa, nikamwambia huyo ni bibi yangu, achaneni naye hapo. So mimi nikacall nani, Bahati. Nikamwambia sawa bro, heshima imeshuka mpaka point yenye imepita ikafika kwa wife yangu.
Ndio, ndio.
Unaget?
Najua ingekuwa na mi believe in issue ya wanaume ni tuna
One on one.
yeah.
Okay.
Hata kama kitu ni mbaya, kuna zile uwezi avoid, you watch after hapo later on unakuja niambia, lakini hapa
Sikupenda. Okay.
unaget tunarekebisha ama tunajua nini inafanyika next time. So after hapo sasa ikakuwa wasi, ikakuwa tu sasa ni kuvurugana message after the other, after nini nini, yeah.
Walisema wamesema. Mkaanza kutukanana.
No, mi sijaitukana mtu, sidhani kama pia nimetukana mahali.
Okay. Yaani mkaanza kukosana kwa message.
Yeah.
Okay.
So after hapo actually, after the show hatukuongea hata after hizo saga zote.
Muliperform pamoja?
So
Okay. Kila mtu alikuwa anakwenda kivyake.
yeah, so many things zili happen kwa ground zenye, to be honest, hata nimetoka sahi before niingia hapa nilikuwa naongea na someone nikimwambia the moment narudi nikiongea the same story inani na get emotional.
Okay. Yeah.
You get, at the end of the day I'm human, na get emotional and then hiyo picha inarudi kwa kichwa juu sikuamini what I saw.
Okay. Okay. Okay, kwamba unaweza kufanyia kitu kama hicho. Okay, tutakaporudi hewani, Mr. Seed atakuwa anatuelezea kwa kweli mpaka tena kwama na maneno ni nini haswa kilifanya wakakosana. Maanake I think it's a build up of so many things. Mtu hawezi kukosea safari moja alafu ukatupilia mbali ukarusha mkono kusema aya, okay, now let's part ways. Amna. Hii ni kama ndoa, wamekuwa pamoja kwa muda mrefu kama sijakosea.
Miaka 16.
Miaka mingapi? Ndoa ya miaka 16 huwezi kuirushia mkono kwa kosa moja. Ati polisi amekuja akamtoa mke wako asiuze vitu. No, there is a story. Ilikuwaje in a very short while. Ni Radio Jambo, ongea usikike. Mr. Seed in the house.
Yeah.
Mr. Seed, by the way, ulianza usanii mwaka gani?
Nilianza ni high school juu nakumbuka my first hit song nilifanya nikiwa form 2, ile Papagodo na MOG.
Okay. Okay. Yes.
Yeah.
Nani alikuleta pamoja na kuwa pamoja na Bahati? Who discovered who?
Tulijuana, mimi nilifanya first hit song and then watu wakaanza kunijua.
Okay.
After hapo ndio sasa nikamuintroduce now to the people.
Okay. So wewe ndio ulimleta, wewe ndio ala.
Yeah.
Ilikuwaje? Napenda kitengo sana. So wewe ndio ulimleta Bahati in the limelight.
Yeah.
Wow.
The first song tulifanya naye ndio nilimuintroduce now.
Song gani?
Inaitwa Wangu.
Wangu.
Wewe ndio wangu, niende mbali kama mwana mpotevu, wewe ndio wangu.
Speaking of which, unajua mtu akiwasikiza kwa karibu hawezi jua Bahati ni upi, Mr.
Yeah.
Seed ni upi. You sound more or less the same. Na kama kwa hivyo kwa ufupi unasema Bahati ana style yake, alikuiga. Aliiga style yako.
Aya alikuwa anafanya I think bongo, si ndio? Yeah, alikuwa anafanya bongo and then mimi nilikuwa nafanya,
Okay. Ukamwambia wacha ufala wa bongo, kuja nikuonyeshe songs.
alafu mimi nilikuwa nafanya like the afro pop. So tukafanya hivyo ya kumuintroduce vile ili nini ika attract wase.
Okay.
So from hapo I used to introduce him to people, DJs and everyone.
Okay. Okay.
And then after hapo ndio sasa akafanya Mama and then yeah, alafu mimi nikakuja nikaacha muziki at some point juu nilikuwa nimalize shule kwanza form 4.
Okay. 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 Kwa nini uliacha muziki? Okay. Okay.
Yeah.
Kwa nini hukumaliza shule kabla kuingia kwa muziki?
Nilimaliza.
No, nasema yani ni wazi ulikatiza masomo yako. Kwa nini ulikuwa umekatiza masomo?
First mimi naweza sema hii muziki ndio imelipa hiyo masomo.
Okay.
Yeah. So after Papagodo I used to go to
Au nijibu swali langu kwa mpole, bado tuko na time. Ulikuwa umekatiza masomo yako. Nini ilikuwa imekufanya ukakatiza masomo?
Kukatiza ni aje kwa English?
Yeah. You had stopped going to school. Why?
No, I did not stop going to school. Nilikuwa naenda tu shule hata nikiimba.
Okay.
Ni vile nilikuwa naiweka naimba.
Umesema ulikuja ukarudi kumaliza shule.
Sasa nikiwa form 4 ndio nikaacha kuimba, nikafocus na shule sasa.
Okay. Yes. Okay. Okay. Okay.
So that the whole of that year sikufanya anything.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Muziki uli affect masomo yako?
Naweza say haiku affect but ili boost financially.
Okay. Okay. Ili boost masomo yako. Did you perform well?
Ililipa.
Did you perform well in school?
Yeah. Yeah, I did.
Okay.
Yeah.
Okay. What grade?
C plus.
Na ujue Mr. Mwaniki anasikiliza.
C plus.
Wow, okay, above average, eh?
Yeah.
Okay. So, wewe na size 8 guy, why am I thinking of size 8? Nitamleta kwa kipindi. Anyway, gospel artist mmetusumbua hii wiki. Kama CDK ni Bahati na Mr. Seed, size 8 ndio huyo akiwa na press conference yake. Anyway, Mr. Seed, So wewe na Bahati ni wazi kwamba mlitoka mbali.
Yeah.
Mwaka gani?
2-2.
202 to date.
Yeah.
Unasema katika event mke wako alikuwa anatakiwa kuuza vitu fulani. Bahati naye akakuja akasema hapana, hamna. Ukaitiwa mpaka OCS, afisa wa polisi, mke wako akapelekwa hivi hivi, mkafukuzwa kwa grounds kuuza vitu ambavyo alikuwa anauza. Miaka 16. Hii sababu ulionipa mbona naona ni sababu hafifu. Kuna vitu gani ambavyo vilikuwa vimechangia ama vimetokea katika ushirikiano wako na Bahati? Maanake mimi naamini kwamba hiki sio kitu ambacho kinaweza kuwatenganisha baada ya kuwa pamoja kwa miaka 16. What really happened?
Hiyo ndio ilikuwa sasa peak. Yes.
Ulikuwa umevumilia vitu vingapi, Mr. Seed?
Imagine sasa kitu fani before the show, like ilikuwa 7 tuliongea kwa phone. Yeah.
Okay.
Hata the day before the show we were tulikuwa tu sawa.
Okay.
Yeah. Kitu hata ilifanya nika feel bad zaidi ni vile even my in-law was there. Baba ya my wife alikuwa hapo.
Baba mke wako.
Yeah, like the whole family was there.
Okay.
Yeah, and sasa
Ukampigia simu.
yeah.
Okay. Akakwambia nini? Majibu yake yalikuwa ni gani?
Nani?
Bahati.
Siwezi sema majibu yake, lakini hatukuelewana.
Okay.
So alafu ndio nikamtext. Nikamwambia umenikosea hivi na hivi na hivi na hivi, haifai kuwa hivi.
Kwa hivyo mlikuwa hamjawahi kukosana kabla ya ili tukio la juzi?
Unajua kila familia lazima kuwe na issue. Siwezi sema tujaikosana, tumekosana mara kadhaa.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini this was the last straw that broke your back.
Yeah, this hata pia mimi siwezi fanya hivyo bibi ya ndugu yangu. It's wrong.
Okay. Diana na mke wako ni marafiki?
Yeah.
Mbona unajibu ukiangalia chini? Mr. Seed, usifunguke tu.
Yeah, ni marafiki.
Umekuja kwa mahojiano, fungua roho.
Yeah.
Okay.
Sisi tulikuwa marafiki, like tulikuwa tuna hang out, tunakuja.
Okay. Naamini kwamba wewe ni Mkristo, eh?
Yeah.
Na Bahati pia ni Mkristo vile vile.
Yeah.
Na unajua mnafaa kuwa kielelezo kizuri kwamba hamfai kukosana namna hii na kutengana namna hii. You know, because you live by the teachings of the book, the good book.
Yeah. Yeah.
Seriously, mnaonyesha nini mafans wenyu? Kama watu wa dunia sisi tunaweza kukosana, lakini watu ambao, I mean, you mnatumia, you know.
Unajua the reason why hata naongelelea hii story ni juu already ilikuwa ishatoka nje before hata niongelele, before hata ni set the record straight.
Okay.
Juu hata ukiangalia my first post yenye niliweka nikisema nimetoka kwa label ya Bahati, niliweka vizuri sana nikasema me and Bahati we are good.
Okay.
Na hata akacomment hapo chini kaniambia God bless you. So hiyo incident ikifanyika kulikuwa na so many witnesses hapo backstage.
Okay.
So people saw everything that was going on. So people were so bitter. You get? And mpaka watu walikuwa wananiforce, usiposema sisi tutakuongelelea kwa sababu si the right thing.
Okay. Ulilipwa baada ya show?
Huh?
Ulilipwa baada ya show? Mbona unaniuliza mara mbili? Najua umesikia kwanza. Umesikia swali la kwanza, ulilipwa au kulipwa? Oh my God. Yaani baada ya kuperform ndio hivyo kabisa. Ulirushwa? Eh? Unajua jinsi wanavyosema wazungu, silence is the best answer. Okay. Kuna jibu kwa kimya.
Tumepata jibu lako, asante sana. Niko naye Mr. Seed in the house. Jamani, jamani, gospel artist mtengo cha ilikuwaje, akituelezea story ilikuwaje kati yake na Bahati na kuwaje walitengana. So Bahati, I mean, Mr. Seed, mnaweza kurudiana na Bahati ama ndio sasa katika kaburi la sahau? Mtarudiana kwa pamoja kufanya miziki pamoja, collabos, kazi pamoja?
Mi sina issue na Bahati. Nilisha forgive na hata nilimtext nikamwambia ni forgive mahali ameona nimekosea.
Okay.
Yes, na ule ni ndugu yangu. Yeah.
Okay. Kwa hivyo mnaweza kurudiana karibuni kufanya kazi kwa pamoja.
Kufanya collab.
Hiyo swali ni ngumu.
Unajua kuna kufanya kazi, kuna ku collabo, sawa, alafu kuna tena kurudi kwa label.
Okay.
Yeah.
Lakini umetoka kwa label yake.
Yeah, sahi niko independent.
Okay.
Yeah.
Okay. Sometimes I like your songs and sometimes I don't, but bora uhai, muhubiri injili ya kweli. Please, we are watching Mr. Seed. Edgar Wangula anauliza, are you really born again?
Christ is my personal savior. Yeah. I'm very much born again.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Masawe, peleka ndugu polepole jameni. Papa Saimo. Hisia zako ni zipi kuhusiana na story ambayo iliweza kutokea ya DK kwenye beat? Ndivyo msikilizaji mmoja anauliza, anaitwa Masi.
Nasema kila human you make mistakes. And I believe that God is going to do something big in this gospel industry, na shetani afurahi, so shetani analeta vita sana, kwa sababu hii wiki imepita kumekuwa na too much.
Okay. From the gospel artist.
Yeah.
Okay.
And
Lakini unajua mbona watu wanakuwa wepesi na kusema shetani shetani?
like that's the truth.
Ndio.
That's the truth. Masawe, let me tell you, when sometimes God is going to bring a blessing in your life, haikujangi easy.
Yes. Kweli.
Lazimanga kuna at some point hiyo siku umekuwa na siku mbaya, yeah, una understand?
Utingishwe, ndio.
Ndio faith yako ikuwe weak.
Ndio. Okay.
Una understand? So mimi naweza sema apart from watu kutujudge na nini, juu pia mimi inani affect juu sasa imekuwa ni nyinyi gospel artist, sisi wote, una get?
Okay. Okay. Okay.
So badala watu kutu criticize na kutu judge, just stand in the gap and pray for us.
Okay.
Pia si ni human beings, tuna make mistakes kama watu wengine.
Okay.
Yeah.
Papa Simon anasema, Masawe, mimi nimekuwa diehard fan wa Mr. Seed toka pale Papa Godo hadi Sahi Dunda. Big up sana bro, mimi siwezi kukuacha kama Bahati.
Asante sana. Asante sana.
Napenda show. Uliza Mr. Seed mbona M4J alienda Marekani na kama bado anazungumza. Linjiru ndivyo anavyouliza.
Mbona alienda? Sijui, kila mtu anajua kona kila mtu alishukua path yake alive, so labda aliamua huko majuu ndio atapata kakiru.
Okay. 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 Okay.
Good.
Umesema tupata kakiro. Koi Karigithi anasema I love Mr. Seed. Kukatiza ni nini kwa English? Your show gives me life. Thank you my darling, thank you. Napenda Mr. Seed ako very humble. Gikanga Joseph ndivyo anavyosema.
Asante sana.
Tunapokea simu by the way. Kama una swali kwake unaweza kuwasiliana nasi. Nambari yangu ya simu ikiwa ni 020 44 45 975. Okay. Mr. Seed, ni nini kinakuweka chini?
Yeah.
Yani what puts you down in life?
When people that I care about are not okay.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa nini? Una historia gani?
Mi nimelelewa na mama peke yake.
Single mother.
Yeah.
Baba alienda wapi?
He passed.
Oh, okay.
Yeah.
I'm so sorry.
So nimelelewa
Uko na umri gani?
kitambo kidogo, sikumbuki poa.
Okay. Okay.
And alafu jana pia nimepokea another message that my uncle sasa mwenye kwa familia babangu walikuwa wawili tu.
Okay.
My dad was the first born, alafu second.
Okay.
So second born tena alipass jana.
Oh, I'm so sorry.
You get?
I'm so sorry.
Yeah, so unapata hii time kuna vita huku nini nini, so many things are happening.
Yeah.
Yeah. So kama hii period ndio saa niko down kidogo, but God is faithful.
Okay. I'm so sorry. Okay.
Yeah.
Yani tuseme kwa ufupi, Mr. Seed, you're a family man.
Yeah.
Okay. Peter Ukiwa Ngano.
Itaga kuhe wagano.
Pita teke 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 teke.
Na shida.
Tuambie swali lako.
Hebu salimia msanii huyo.
Niaje?
Hapo sana dadi.
Uko fiti?
Ah, tuko poa hapa. Napenda nyimbo zako sana.
Asante sana.
Lakini shida hapa zingine hatupati.
Eh.
Lakini utafanya shughuli. Sasa swali yangu ni moja. Unajua umesonga mbele.
Yes.
Seme.
Yes.
Na Mungu amekubariki, si ndio?
Eh.
Vijana wa juzi unajua wengine yaani kama unaweza washika mkono. Unajua wengine ni hawajaelewa mambo ya kuingia huko venye mtu huwa anaingia.
Eh.
Venye kama unaweza washika mkono na msaidie venye tu Mungu atakuwezesha.
Amen.
Okay, Simon ukiwa Nandi, swali lako.
Yes, ni hasa Masawe Japanni.
Mambo.
Ningependa kuuliza Mr. Seed hivi, naweza pata CD yako wapi hapa Kapsabet hapa ama Kericho?
Eh.
Yes, na napenda nimwambie ajikaze sana.
Okay.
Asante.
Utajibiwa.
Ah.
Triza ukiwa Ngano. Na watu wa Ngano mmeamka.
We ni watu wa Narok.
Oh, producer ameandika Ngano hapa.
Hapana, Narok bwana.
Okay, tuambie Triza.
Sasa,
Fit sana.
Mr. Seed, how are you?
I'm good, and you?
I'm very fine.
Niambie.
I want you to open up. I've even write a message there. You open up, that's the only way that you utaheal.
Watu wanataka
Eh.
Ama unaogopa Bahati.
udaku.
Namuogopa kwa nini? Why?
Okay, you just trust in God.
Eh.
Because in the book of Isaiah it says that do not be afraid because I'm with you.
True.
Saizi ya si ati utaanguka, utaenda mbele. You just stand with your word.
Amen.
Mpendeza Mungu na kila jambo. Ukimtii tu anakuinua.
Amen.
Asante.
Asante.
Okay. Apora baby.
Mimi si baby bwana.
Wewe ni daddy.
Ni bora si bora ndani.
Okay, apora si apora baby.
Okay, naambia Seed hivi.
Yes.
Ukija katika interview, sema vile ilivyo, wacha kuficha ficha maneno. Sema vile mambo yalivyo. Jambo la pili, namwambia Mr. Seed pamoja na gospel, wale ambao wanajiita gospel artist katika nchi yake, warudi kwa msalaba.
Yes. Yes. Yes.
Ukweli wa mambo ni kwamba tabia zao, misemo yao na vitendo vyao vinakataa wokovu.
Okay.
Gospel artist wa Kenya wako nje ya neno, warudi katika neno. Na hata naona kuna wengine wanaimba tu mambo nyimbo za wokovu, lakini wenyewe hawajaokoka. So warudie Yesu kikamilifu na kwa usawa. Amen.
Maoni yako, asante sana.
Sawa.
Okay. Edu ukiwa Runda,
Ah, Masawe.
vipi?
Poa sana mama.
Swali lako?
Otek Martin Nyathewa.
Otek nyathini otek.
Otek small.
Otek small.
Ambia Mr.
Aol.
Seed.
Uko hapo Runda, we ni jirani yangu.
Mimi niko Runda.
Eh.
Ya kusikiza tu venye naongea mosmos hapo.
Niambie.
Lakini tunapenda nyimbo zako sana.
Asante.
Wenye.